Ndugu mteja, nipo Vikindu Vianzi Chang'ombe mjini, natangazia viwanja vinauzwa shilingi 1,800,000. Ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40. Viwanja vyetu vinakatwa leo kama unavyoona, greda hapo linachonga barabara ya mtaa. Mazingira mazuri kabisa, majirani kama hao wamejenga vizuri, nyumba zipo kama zote. Eneo lipo sehemu tambarare kabisa, hata kipindi cha masika wewe njoo ulipe pesa. Eneo likai maji, eneo lipo tambarare, eneo lipo sehemu nzuri kwa thamani ya shilingi 1,800,000. Ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40. Viwanja vya tambarare kabisa, huduma za kijamii zipo kama umeme, maji. Ukishuka kwenye daladala unapiga hatua kama 100 kufika hapa kwenye site. Ukishuka kwenye bajaji unapiga hatua zako hizo. Ukishuka unatembea kabisa, sehemu nzuri. Sehemu ipo tambarare kabisa. Majirani kama hao mnavyoona. Barabara za mtaa zimenyoka tambarare kabisa hizi hapo. Kama mnavyoona eneo hili hapo ndio tunaliandaa leo. Ndugu wateja, mmoja muwai, viwanja vilivyokuwa tambarare na mazingira majumba kama mnavyoyaona. Viwanja pa tambarare kabisa, barabara kubwa ya Vikindu Vianzi Chang'ombe haiko mbali na hapo. Kwenye nyumba hiyo ya kijani mbele yake tuko na barabara kubwa. Ukishuka kwenye barabara kubwa, kama umepanda bajaji, kama umepanda daladala au kama umepanda pikipiki, ukishuka unapiga hatua zako 100 umefika site. Huduma za kijamii, maji ya DAWASCO yapo, maji ya mtu binafsi yapo. Mazingira mazuri kama mnavyoona. Viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 ya Tanzania. Tunaanza kupokea shilingi 800,000, milioni 1 iliyobakia baada ya miezi miwili mpaka mitatu, au unaweza kutanguliza milioni 1 800,000 iliyobakia baada ya miezi miwili mpaka mitatu. Kama unavyoona eneo lipo tambarare kabisa, eneo ni zuri, eneo rafiki kabisa kwa thamani ya 1,800,000, Vikindu Vianzi Chang'ombe. Ndugu mteja, kwetu ni mfalme. Tutakupokea Vikindu stendi, tutakupokea kwa usafiri wetu, tutakuleta mpaka site, ni bure au tutalipia shilingi 100 ya usafiri. Mazingira mazuri kabisa. Hii ni sehemu hata mvua ikinyesha maji hayakai. Eneo lipo sehemu nzuri, eneo lipo tambarare kabisa. Kama mnavyoona mazingira mazuri upande wote, viwanja vya watu, nyumba kama hizi hapo unavyoziona, mazingira mazuri kabisa. Viwanja viwili na kuendelea unapata kwa thamani ya 1,800,000. Ndugu mteja, wai ujipatie viwanja vizuri kwa thamani ya bei poa kabisa. Viwanja viwili na kuendelea unapata. Eneo ni kubwa, kuna viwanja kama 200 hapa. Hao ni majirani kama wote. Mazingira mazuri kabisa. Na greda ndio linachonga hilo kama ulisikia. Usafiri unafikika. Gari ndogo kama hiyo inafika mpaka hapo site. Mazingira mazuri kabisa. Ndugu mteja, wahi mapema uje kujipatia viwanja vya biashara, viwanja vya makazi kwa bei nafuu ya 1,800,000. Ni bei ya ofa. Kama unavyoona eneo letu lipo tambarare kabisa, barabara za mtaa zimenyooka na greda ndio linachonga barabara. Eneo zuri kabisa. Hivyo ni viwanja vya watu kama mnavyoona hivyo. Sio poli, ni viwanja vya watu wote vishauzwa upande huo. Mazingira mazuri kabisa, mazingira rafiki kama mnavyoona ndugu wateja. Majumba kama wote ni majirani hao. Upande huo kote tushauza. Sasa tumeingia upande wa pili ndio tunauandaa. Ndugu mteja, wahi uje kujipatia viwanja vilivyokuwa bora kwa makazi bora. Mwana huko tayari kote ushanunua. Site yetu sasa inaanzia huko. Kwenye vitambaa hapo vyekundu ni alama barabara, tunakuja kuchonga na greda. Na greda ndio lipo linafanya kazi kule. Kama unavyoona hivi ni viwanja tushauza huko. Mazingira mazuri kabisa. Mazingira rafiki kama unavyoona ndugu mteja. Upande tushauza, hao ni majirani zetu. Umoto kwenye alama Alama nyekundu tunakuja kuchonga barabara. Huko kote tushauza upande huu, eneo letu upande huu hapa. Mazingira mazuri kabisa, umeme, maji, huduma zote zipo, haziko mbali. Nyumba hii ya kijani kwa mbele yake hapo ndo kuna stendi ya bajaji, unashuka unatembea kwa mguu kuja hapa, au kwenye daladala ukishuka unatembea unakuja hapa. Hapa kati unachonga barabara kwenye kitambaa chekundu hicho na kitambaa chekundu hicho. Viwanja vingine vitaangalia barabara hii hapa, vingine vinaangalia barabara ndani. Mazingira mazuri kabisa. Ndugu wateja, karibuni sana, tuje tumalize biashara. Asanteni sana, nawashukuru sana.